Okay, I hope watu wote tumeona kile ambacho kinaendelea kutokea katika ndoa ya Diva. Diva jana usiku ameondoka mbio akilia akisema kwamba yule mume wake aliyekuwa mume wake, japo bado ni mume wake, lakini tunasubiri talaka sasa hivi, amemfanyia vitu vya ajabu sana, pamoja na kwamba Diva amechukua muda wake mwingi sana kumstiri huyu mwanaume. Diva ameishi naye vizuri tu tena sana tu, japokuwa na mapungufu yake, lakini amekuwa akimvumilia. Na of course umesikiza upande mmoja wa Diva, bado hatujamsikiza Mr. Abdulrazak, na yeye pia ana yapi ya kuyazungumza kuhusiana na Diva. Of course acha tu zungumzie kuhusu Diva kwa sababu ndiye yeye aliyezungumza kwenye mitandao. Hii kitu Diva aliapaga pia hatakuja kufanya tena mambo ya mitandao, lakini this time tunaona yamemfika kooni, na yeye kwa sababu hana mama Diva kusema ataenda kumhadithia, ataomba ushauri, so anaona sehemu pekee ya kukimbilia na kutoa dukuduku lake la moyo na kufanya moyo wake upumue ni mitandaoni. Sasa unajua sababu ambayo ilipelekea Diva kuweza kukasirika kiasi cha kuondoka nyumbani, unaambiwa bwana, kumbe Sheikh Abdulrazak. Hebu sogea karibu kwanza, maana ni mazito, yani ni makubwa. Nyie usiombe akufike, asikie hivyo kwa jirani. Unaambiwa Sheikh Abdulrazak bwana, kumbe ameoa mke mwingine, na huyo mke ni mtu mzima hasa. Sasa Diva bwana ndiye ambaye amezungumza, msidhani mimi ndo nayatoa kichwani kwangu, no, ni Diva mwenyewe ameposti kwenye Instagram na akaandika kwamba ameoa mama ana umri kama wa mama yake, amemtoga ili amuhonge. Hiyo nadhani hapa anaandika alitaka kuandika amemroga, nadhani maybe, I don't know, ili amhonge mama mmoja hivi bonge mweupe. That means kwamba Diva mpaka anamfahamu huyo mama the way alivyo. Just imagine, yani unamjua mchepuko wa mume wako mpaka unajua vile alivyo. Sasa Diva akashuka waraka mrefu sana hapa. Ameandika nini unajua? Sikiza kwa makini. Amefanya siri, aliapa mpaka msaafu kudanganya kwamba hajamuoa. Akasema, Diva mke wangu, huyu ni mwanamke wa dada yangu. Huyu ni mwanamke wa dada yangu, ana mahusiano, nina picha zao na video zote. I don't understand. Mwanamke wa dada yake? Anyway, tuendelee kusoma. Akaendelea kusema pia, na pia alikuwa anamroga sana huyu mama ampatie pesa. Huyo ni Diva sana, anaendelea kusema kwamba alikuwa anamroga sana huyu mama ili ampatie pesa. Anasema kwamba akawa ananipa hela na nikamwambia hizi hela unamroga huyo mama unipe mimi, sizitaki. Mona, anaficha ficha sababu huyo mama yuko sawa kabisa na mama yake. Huyu mama ana hela, sio poa. Kwa hiyo Abduli yupo kimaslahi. Sawa, amenipa hela sana sana sana. Yaani hii ni sababu sio yeye tu, watu wake almost wote wanapenda mtelezo. Amefata hela, umri wake na Abdul ni vitu viwili tofauti. Aliniambia anategemewa na familia nzima, hivyo lazima afanye lolote ili aishi. Mimi sio mke wake, na sababu nzima si mambo ya kuoa, ni mateso, manyanyaso na vipigo. Kabla sijaendelea kukusomea hapa, wacha nikuulize swali. Hivi unadhani angekuwa hamnyanyasi Diva, halafu Diva akagundua kwamba huyu Sheikh Abdulrazak ameoa, Diva angeendelea kubaki kwenye hiyo ndoa? Sasa hapa Diva anajaribu kutuambia kwamba ndoa sio kilichomtoa, lakini deep down mwenyewe anaelewa kwamba ndoa ndio kilichomtoa na vipigo juu, kwa sababu vipigo amevivumilia muda mrefu sana. Anaendelea kwa kusema kwamba nasubiri aongee ili nitoe kila kitu cha familia. I recorded everything bila wao kujua au yeye kujua. Nina messages nyingi na kila kitu anakaa na kusema ameoa, sababu mtu huyo mama ni mtu mzima sana, umri wa mama yake, but mostly uongo na kutembea na wateja wake. Yo jamani, mpaka wateja. Na hili la kutembea na wateja wake lilikuwa niliko linazungumzwa ni kama vuguvugu liko chini chini. Sasa Diva leo anathibitisha. Hatutaki kukubaliana na Diva moja kwa moja mpaka tumsikie Sheikh Abdulrazak naye pia ana lipi la kusema. Diva anaendelea kwa kusema kwamba nilipata hizi story alipoenda msibani Moshi and I played this game makusudi. Mnakumbuka kipindi kile Mange Kimambi ambapo alivujishaga zile voice note jamani? Hapa sio Diva ameandika, ni mimi ndo nawakumbusha sasa. Kipindi kile akaenda kule Moshi, alafu kukavujaga messages kwamba kuna mtu analipwa ili aende akamfurahishe Sheikh Abdulrazak. Mnakumbuka? So Diva alikuja na kumtetea na kusema kwamba mimi mume wangu nilikuwa naye wakati nyinyi mnasema alikuwa huko kwa wanawake. So akawa amemprove wrong Mange, na umma nzima ikaamini kwamba kweli haikuwa ukweli, ila Sheikh Abdulrazak amesingiziwa. Ndivyo ambavyo game lilichezwa. So Diva anasema kwamba I played his game makusudi, lakini ilikuwa inaniuma kinoma nilipoambiwa mumeo ni male He, ni male whore. Mnaelewa hiyo maana yake? Yaani sijui mnaelewa, mimi sitaki kuwatafsiria, nenda ka Google. Whore maana yake nini? Dada alikuwa anajificha katika gari moshi huko, anafichwa, anakaa na huyo dada anakaa zake Mbezi Beach huko bila kujua. Mimi namuonea huruma sana, sababu kiufupi he's using her to live. Yaani ni mama kabisa, mtu mzima. Hapa anazungumzia sasa huyo bibi aliolewa na Sheikh Abdulrazak. Of course Diva ameandika kwa kupanic sana, ndio maana mnaona maandishi yake mengine yameunganika, hana koma, hana nukta, ila ni kupanic jamani, kwa sababu tangu jana amekuwa akiandika posti nyingi ndefu, kwa hiyo wakati mwingine tumuelewe tu. So anaendelea kwa kusema kwamba na nimemwambia kabisa acha kuroga wa mama upate hela, anasingizia eti dadake. Dadako mnawekeana miguu. Watu walikuwa wanawarekodi hard video. Unalala na mtu kila siku kitandani, kumbe ni msaliti kwa level kubwa sana. Ni mtu ambaye muongo sana sana sana. Yaani na vitu nilikuwa navyo hakuwa anajua. Mimi najua. As a woman I feel not only betrayed but juzi juzi alimtongoza anti yangu pia. Anti yangu ana hela, hajui kama ni anti yangu. Alikuwa anamtumia voice note ambazo ninazo mimi. Sikuamini Abdul huyu anayeapa chumbani kwamba anaweza kuwa mfuska kiasi hiki. Hayo ya Arusha ndiyo, yani. Naendelea. Nasubiri afanye interview ili aongee. Kuna vitu nimeweka reserve. Ati nakupenda sana mke wangu, nakupenda kupita kiasi, I will do anything uishi kwa raha. Did I ask it? Did I? I did almost everything, ila wewe ni user. Tena sana, na ni user wa watu. Anaendaga naye hadi supermarket. All that aishi mjini tu. Ni mama mtu mzima kweli kweli. Juzi kaenda naye supermarket Masaki. Ni aibu. Diva ameishia hapo jamani. Diva ameandika kwa uchungu. Kama Diva angepata wasaa wa kurekod voice note akaiweka hapa kwenye Instagram yake, nadhani mngeona ni kwa jinsi gani ana uchungu kwenye moyo wake, hata katika sauti yake pia mngeweza kusikia huo uchungu. Mimi nimejaribu kuvaa uhusika wake tu katika hii post yake, naona mambo ni mengi kweli kweli. Kwenye comment hapa watu ni wengi sana wamecomment, kila mtu amezungumza lake. Kuna huyu hapa Amina Vikoba anamwambia kwamba usiamini mwanaume, hawaaminiki hao viumbe. Mimi binafsi ngoja nitoe ushauri wangu ambao pia nimeupenda sana kutoka kwa Mwijaku. Na huu bwana sio ushauri wangu, acha tu niwe mwazi bwana. Maana nishajiveka tena umekuwa wa kwangu. Okay. Acha tumpe maua yake Mwijaku. Mwijaku amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram, amemposti Diva pamoja na yeye. Kumbuka kwamba hao ni washikaji sana, washawahi kufanya kazi pamoja pale Clouds, kwa hiyo wanajuana. So Diva na Mwijaku hawana baya. Mwijaku kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika, kamwe usimfanye mtu kuwa maalumu sana kwenye maisha yako, kwa sababu akibadilika hautamchukia yeye, bali badala yake utaanza kujichukia wewe mwenyewe. Be strong, Diva the boss, Mungu akusimamie. So huo ni ujumbe ambao Diva pia ameupokea vizuri na akamposti pia Mwijaku katika ukurasa wake wa Instagram, alafu akawa amemwandikia, asante sana Mwijaku. Asante sana Mwijaku wangu, nashukuru sana. Yani I have a lot to share, mostly the pain suffered, trials and tribulations. Sijui mnanielewa jamani. Kuweni makini sana na mahusiano ambayo mnayaingia. Sawa? Katika hili Diva ameweka wazi kwamba haikuwa akili yake. Alirogwa, anamaanisha. Haikuwa akili yake. Watu wamekuwa wakimlaumu, wakimsema, wakimchamba na nini, lakini mwenyewe anasema haikuwa akili yake. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu mwanzo Diva hakuwa na hii mindset ya kusema kwamba anataka kuolewa kwa sababu tu ya mapenzi. Ashawahi kusema mwenyewe anataka mwanaume mwenye hela, na kama hakuna hela hapa hakuna mapenzi. Sijui mnaelewa. Lakini yule aliyekuwa anamwambia maneno hayo ndo akamwambia try me. Na baada ya wiki kadhaa tukaona ameoana naye. Watu wakashangaa sana kwamba inakuwaje Diva? Mbona unaolewa na mtu wa namna hii? Baadaye ndo akaadmit, yani jana yo akaadmit kwamba okay, ile haikuwa akili yangu na natamani nirudishe siku nyuma niweze kufuta hiki ambacho niliwahi kukipitia. Of course kuna posti moja hapa aliposti akaandika kwamba I wish nirudishe siku nyuma akili zangu zinikae sawa, ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa. Sijui mnanielewa. Sasa hili la kurogana hili Tutalileta katika video ijayo. Make sure unaendelea kusubscribe, baki na sisi. Bye bye.